واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. صدق الله العظيم.
Naam, kama tunavyofahamu kila mahala pana mwenyeji wake. Hivyo hivi sasa ni wakati wa neno la makaribisho, lakini kabla sijamkaribisha mwenyeji wetu ili aweze kutukaribisha sisi wageni, basi mimi niombe kitu kimoja. Nikisema nisomeshe, unasema NSD. Nikisema nisomeshe, unasema NSD, na nikisema NSD unasema nisomeshe. Nisomeshe NSD, nisomeshe NSD. Naam, karibu Al-Akhi Najim kwa ajili ya neno la makaribisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii leo Januari 4, 2025 kuwakaribisha wote katika kumbi hizi, ikiwa lengo ni kuelekea au kuhitimisha zoezi hili la Nisomeshe awamu ya 5. Ndugu wazazi, wageni waalikwa, meza kuu, wanafunzi, itifaki imezingatiwa na nipende kusema karibuni sana, tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili. Na leo hii sisi ni wenye bahati, kwani tumeanza mwaka kivingine, na sisi tunaanza mwaka, mara nyingi huwa tunaanza mwaka na Nisomeshe, lakini Nisomeshe awamu hii ni Nisomeshe tofauti. Kwa hiyo nisiwe mwenye kusema sana, lakini niseme karibuni sana, na rasmi tumelianza jambo letu, tuwe wenye kusikiliza na tutakuwa pamoja mpaka mwisho. Asanteni.
Naam, ikiwa sasa hivi ni wakati wa nasaha kwa ajili ya kuweza kuhuisha nyoyo zetu. Naam, na hivi sasa Nimkaribishe Brother Nachim kwa ajili ya nasaha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nisomeshe. Nimesahau. Nisomeshe NSD. Nisomeshe NSD. Naam. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha sisi wote hapa tukiwa wazima. Sote tuseme alhamdulillah. Mimi nimesimama hapa kuleta machache kwa niaba ya taasisi, kwani hivi leo tunapozungumza ni kwa mara ya tano mfululizo sisi tukiwa tunafanya mradi huu, ikiwa lengo kubwa ni kuihudumia jamii, lakini katika sekta muhimu ya elimu, na hiyo ikiwa ni moja katika kipengele ambacho kama taasisi tumeamua kuwekeza zaidi. Hivyo mimi nimekuja na machache kwa wanafunzi na wazazi, na ambako hata mengine tuliwahi kuyaongea hapo nyuma. Jambo la kwanza nilipeleke kwa wanafunzi. Mimi naweza nikasema miongoni kwa wanafunzi wenye bahati sana basi ni nyie, kwani katika ulimwengu wa sasa au katika jamii zetu hizi wapo wengi sana wenye matatizo na shida wa kadha wa kadha, hasa katika kulifanikisha lengo hili la elimu. Lakini leo hii wewe kama mwanafunzi mwenye bahati, Tanzeel imekuchukua na ikakushika mkono katika kulifikia lile lengo lako la elimu. Hivyo kubwa ambalo naweza nikalisema kwenu wanafunzi, mjitahidi kusoma sana, kwa sababu nyiwe ni wenye bahati, mmebahatika kuhudumiwa baadhi ya vifaa katika kuyaendea yale malengo yenu au kufanikisha lile lengo la elimu. Kwa hiyo mjitahidi na muwe mwenye mjitahidi na msome kadri mwezavyo, muongeze jitihada katika elimu na mjitahidi sana kupuuza yale makandokando mengine, kwa sababu leo hii ukija katika takwimu huko mitaani, wapo wengi sana wenye shida, matatizo, wanaishi katika hali duni, wanakosa vifaa hivi ambavyo tunavitoa leo kwenu na wanashindwa kukamilisha lengo la elimu. Unakuta kijana mdogo haendi shule, ukimuuliza changamoto ni nini, atakwambia uniform, atakwambia sina madaftari, sina begi. Lakini leo hii wewe umepata wa kukupatia hivi vichache, basi kavitendee kazi, kwa sababu tunasema hii ni amana. Kwa hiyo utaulizwa mwisho wa siku kwamba tulikupatia amana hii uliitumiaje? Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, mimi nigusie swala la malezi kwa hawa wanafunzi au watoto. Sisi kama wazazi inabidi tujitahidi kuwalea watoto katika misingi imara na misingi iliyo bora, na tujitahidi katika kuwasimamia kufanikisha malengo yao, sababu sisi kama Tanzeel Foundation tunasimama kama daraja, daraja ambalo leo hii tutatoa vifaa vya shule kwa wanafunzi kama madaftari, begi na wengine kuwapatia baadhi ya mahitaji. Kwa hiyo wewe kama mzazi ni jukumu lako kusimama katikati na kumsimamia huyu mwanafunzi katika safari yake ya elimu. Pale anapokata tamaa, mtie moyo, mtie nguvu, mshike mkono, mwambie usikate tamaa. Pale anapokutana na changamoto, matatizo, wewe ndio kumsimamia, kumwelekeza namna ya kutatua. Kwa hiyo mimi si msemaji sana, lakini niendelee kusisitiza lile la mwisho ambalo tuliliongea hapo nyuma kwamba kwa kuwa wahitaji wamekuwa ni wengi na kuna wanafunzi bado wanalegalega, yani still wanapatiwa vifaa hivi, lakini kwenye matokeo yao na hali ya shule bado wanalegalega. Sasa sisi tuko katika tathmini ya kina kuangalia changamoto ni nini, na kisha baada ya hapo tutapata majibu ya kile tulichokitathmini na kuja na uamuzi. Kwa hiyo mimi ni wasihi wanafunzi kwamba hii bahati uliyoipata itumie vizuri, kwa sababu ukishindwa kuitumia vizuri tutamtafuta mwingine ambaye akipewa bahati anaweza akaitumia vizuri. Wazungu wanasema golden chance never come twice. Kwa hiyo kama ukijua hii ni golden chance, haitokuja mara mbili kwako.
Lakini vile vile wazazi nyie msimame katika kuhakikisha wanafunzi hawa wanafikia malengo yao. Mwasimamie kinidhamu, muhakikishe wanafunzi hawa wanaenda madrasa, wanajifunza, kwa sababu sisi tuliambiwa soma, ikra, lakini hukuambiwa usome nini uache nini. Kwa hiyo yote hii ni elimu na inapaswa tuisome kwa pamoja, usome secular, usome dini. Kwa inshallah nisiwe mwenye kunena sana, mimi nimalize kwa kusema tu ya kwamba wote tuliobahatika kufika hapa leo ni wenye bahati, si wanafunzi tu, kwa sababu kuna mengi yanakuja na kuna mengi tutayaona. Naomba nirudishe kisemeo kwa msemaji ili endelee na ratiba nyingine. Asanteni sana.
Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Huyo alikuwa Brother Najim kwa ajili ya nasaha, na kipindi Brother Najim anazungumza, basi aliingia mgeni wetu rasmi, naye si mwingine ni diwani wa kata hii ya Chang'ombe, ndugu Mheshimiwa Kelvin. Karibu sana, karibu Tanzeel Foundation, pia karibu katika zoezi letu la Nisomeshe kwa mara tano mfululizo. Na hivi sasa na mimi nitatumia walau dakika 3 kwa ajili ya kuwanasihi vijana wetu pamoja na wazazi waliofika leo hii, ili mradi tuweze kufikia lengo letu katika namna iliyo bora. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomleta Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitu cha kwanza kumhimiza ni kusoma. Allah alimwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye amekuumba. Kwa maana ukiangalia pia katika zile aya za uumbaji, ukija ukitazama Suratul Insan, Allah anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Na sisi tumemuumba mwanadamu na tukamuonesha njia, ima awe ni mwenye kushukuru ama awe ni mwenye kukufuru. Kwa namna gani utakuwa umekufuru na kwa namna gani ambapo utakuwa umemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama, kwamba wale ambao wanamcha Allah vilivyo katika ibada zake ni watu wenye elimu. Na akasema tena la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, na kwamba hawawi sawa wanaojua na ambao hawajui. Hivyo sisi kama taasisi tumeona fursa ni kuwekeza kwa vijana hawa waweze kupata elimu, ili mradi kuweza kuondoa ujinga uliopo katika mitaa, kwa sababu atakapofikiria mtu aliyesoma na atakapofikiria mtu ambaye hakusoma, basi ni vitu viwili tofauti. Yaani anayesoma anafikiria kwa uwerevu zaidi kuliko yule ambaye hajapatapo nafasi ya kusoma. Na tunafahamu kwamba changamoto ni nyingi katika malezi ya hawa watoto, lakini nirudi kwa mama zangu kwamba tunaambiwa al-ummu madrasa, kwamba mama ndiyo chuo. Hivyo tunaamini mama ukiwa imara kumlea huyu kijana katika harakati zake za shuleni, kwamba anatoka shule unakuja unamkagua shule, leo umekutana na nini, shule leo umekutana na nini, umefanya nini. Basi hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukafikia malengo, kwa sababu ndani yetu humu sisi tunakaguana, huwa hatumalizi tu kugawa vifaa kisha tukakuacha ukaenda. Huwa tunakupigia simu, tunakaa na mtoto, tunamuuliza na namna gani. Lakini ukija ukiangalia, wengi katika watoto ambao tunawasaidia hawafanyi vizuri. Lakini unaweza ukakuta sababu nyingine ya mtoto kuto kufanya vizuri ni mzazi, kwa sababu mzazi hajaweka umuhimu katika malezi ya kijana huyu wala kusimamia namna gani ya elimu yake anavyoipata. Lakini katika vijana hawa hawa wapo wazazi ambao wanafanya vizuri, na inshallah leo hii wazazi hao ambao wamewasimamia vizuri watoto wao na wakafanya vizuri, basi inshallah tutakuwa ni wenye kuwazawadi leo hii. Mimi nisiwe mwenye kuzungumza sana, mkaribishe mgeni wetu ili aweze kusalimia hadhira na kutoa ya kwake, kisha tuingie moja kwa moja katika zoezi la ugawaji na tuwe tumemaliza shughuli yetu. Karibu brother.
Asalamu alaikum. Kwa majina anaitwa Kevin Abiud Mugize, ni diwani wa kata ya Chang'ombe kutoka manispaa ya Temeke. Habari za wakati huu mabibi na mabwana. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Au sauti yangu ndogo niongeze kidogo? Ndiyo eh? Haya, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wanasiasa hichi kitu kwetu kipo tu, yani hakiepukiki. Kishakuwa kiongozi, ukienda kwa watu lazima tusalimiane kwa namna hii. Lakini awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya pekee ya leo kutupa uzima na afya kuja kukutana kwa hadhara hii. Lakini vile vile nisiwe mchoyo wa fadhila, nishukuru Tanzeel Foundation kwa jambo hili wanalolifanya kwa kugusa maisha ya watu, na hasa hawa tunaowaita wajomba zangu au wadogo zangu, kwa kuwawezesha kwenye jambo zima la elimu. Hata vitabu vyetu vya dini vya sisi upande wetu vinasema hivyo, usiache elimu iende zake, si ndio? Elimu ni muhimu. Naweza kuta Kevi mpaka leo alipofikia hapa ni kwa sababu labda ya elimu yake, lakini inawezekana siku akatoka Mama Samia hapa hapa, akatoka Kikwete hapa, na wakina Kevi wakapatikana hapa hapa kwa sababu tu ya elimu. Kwa hiyo wadogo zangu, wajomba zangu, ni wasihi sana hawa watu wa Tanzeel Foundation wanachokifanya, wanachochea maisha yenu. Inawezekana saizi hujui umuhimu wa elimu kwa sababu ukiamka labda nyumbani unakuta mama kashakuandalia vitumbua pale na mandazi na chapati, na saa nyingine ukienda shule unapewa labda 1000 au 500, inategemea kila mzazi na uwezo wake. Kwa hiyo ukaona kama maisha ndio yako hivi hivi kila siku yanaenda tu, kwa sababu ukiamka mama njaa, nenda kafunue pale kwenye hotpot kuna chakula. Si unaomba hela ice cream, kachukue pale chini ya kitambaa. Lakini ukishafikia umri kama huu wa kina Kevi huu, ndio unakuja kustuka unasema, kumbe nilivyokuwa napigwa viboko niende shule, naambiwa nisome nifanye homework, kumbe maana yake ndio hii. Kwa sababu utakuta yule yule mwenzio uliokuwa unasoma naye darasa moja au mnacheza michezo wote ya utotoni huko shuleni huko, wanakufundisha kutoroka, ana kazi nzuri au anaendesha gari nzuri. Maana niongee vitu vinavyowatia tamaa, umeona? Ana gari nzuri labda anavaa vizuri, lakini unashindwa kuelewa kumbe matokeo ya hivi vyote ni njia mbili tu. Inawezekana kwenu mko vizuri au elimu yako imekufikisha hapo ulipo. Mnanielewa jamani? Naongea na nyinyi, hao wazazi wanajua, naongea na nyinyi huko ambao ndio wanufaika wa hili jambo. Kwa hiyo ili uishi vile unavyotamani, vile unavyoona kwenye TV, vile unavyomwona mjomba wako anaishi labda na maisha mazuri au kaka yako, lazima tuanze kutengeneza msingi mzuri kuanzia sasa. Na msingi mzuri wenyewe ni nini? Ni hicho kinachoitwa elimu. Saa hizi unawezekana ukaona unasumbuliwa, mama anakusumbua asubuhi, anakuchapa viboko, kwani hutaki kuamka, unakuwa mzembe, umefeli, anakwambia mwaka jana matokeo yako sio mazuri shuleni. Unamwona huyu mama naye anazingua bwana, huyu ananichelewesha, mimi nataka saa hizi nikacheze mpira kule, wenzangu wananiacha. Lakini ipo siku inawezekana huyu anayekuhimiza sasa hivi ukamkosa, Mungu akaamua kumchukua, ukabaki wewe sasa ufanye unavyoweza mwenyewe kimpango wako. Unatamani kurudisha masaa nyuma au siku nyuma, dakika, kila kitu unataka ukirudishe nyuma. Na kuna watu wazima hapa saa hizi hata tukirudi kule nakwambia da, yani mimi ningepata nafasi ya kurudi utoto nisingefanya makosa niliyoyafanya. Naona mamangu anasema pale kweli. Sasa wewe ndio umepata nafasi ya huo utoto huo. Sisi tumeshafika huko, tumeshayaona maji tuliyoyavulia nguo, tumeyaona kama haya maji yanawasha ya moto au vipi. Ndo tunapambana na hali zetu, tunavuna tulichokipanda kwa lugha rahisi. Kwa hiyo ndugu zangu, wadogo zangu, wajomba zangu, Zingatieni hicho kitu kinachoitwa elimu. Mmepata watu leo wanawapa mabegi hapa, watawapa madaftari, wataacha shughuli zao. Hawa nimemsikia chairman anasema hapa kwamba wanawapigia simu kuuliza maendeleo, unaendeleaje? Kwa hiyo ni jambo la heri sana umepata mtu wa kukusaidia katika hiyo elimu yako, kwa sababu kuna mwingine analitaka hilo hilo begi ambalo wewe unapewa hapa leo, hajui analipatia wapi, lakini wewe Mungu kakuwekea nuru hapo, umeonekana, kuna mtu fulani bwana pale, hebu tukampe begi na yeye, tukampe daftari na yeye, tumlipie ada ya shule, tumfuatilie anasoma soma vipi, tumpeleke shule fulani. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nawaomba sana, mimi kama Kevi najua umuhimu wa elimu. Inawezekana mimi pia kuna sehemu nilikosea kosea huko nikashindwa kufanya vizuri, lakini nyinyi nafasi mnayo, kwa sababu mimi leo navyoongea hapa nina miaka isiyopungua 37. Lakini kuna watu pia wana umri wa miaka 40 na bado wanataka kwenda shule kusoma. Sasa wewe ustuki uone kwamba kwa nini huyu anataka kwenda kusoma na miaka yake yote na miaka 50 bado anataka kuitafuta shule? Maana yake kwamba elimu ndio kila kitu kwenye dunia hii. Kwa hiyo nawaomba sana, mimi leo niko kwenye maombi, tunawaomba sana mzingatie hicho kitu kinachoitwa elimu kwa gharama yoyote ile. Umepata nafasi ya kusoma, soma. Ipo siku elimu itakulipa na utaona umuhimu wake, utasema da, kweli. Lakini leo kuna watu huko, nakupa mfano mdogo, Chang'ombe na viwanda vingi. Kuna watu unawakuta saa 12 asubuhi wako kwenye mageti ya viwanda vya Wahindi, wametulia kule, wanasubiri atoke mtu pale aje achukue namba, wewe ingia, wewe ingia, wewe ingia. Na hicho wanachoenda kukiamkia pale asubuhi ni shilingi 5,000 kwa siku. Wewe fikiria mtu anatoka huko anaenda kufanya kazi ya shilingi 5,000 kwa siku, 7,000. Lakini laiti kama ungekuwa na elimu yako nzuri, usingekubali kwenda kupanga foleni pale. Ina maana saizi labda ungechaguliwa ufanye ofisi fulani au kitu fulani, au ingewezekana hata ungeamua bwana, mimi naingia zangu VETA, naenda kupata ujuzi wa kitu fulani na mimi nitakuwa fundi. Na sasa hivi kujiajiri nako kunalipa vile vile. Inawezekana ukafungua, mnaona vijana wengi Kariakoo kule wanatengeneza simu. Teknolojia sasa hivi kila siku inakuwa, mambo mengi yanakuwa. Hata hii mic inayoongelea leo, sauti mnayoisikia huko ni mtu tu naye alituliza kichwa, alikaa darasani akatumia elimu yake vizuri, na ndio maana leo naona Kevi kashika mic hapa na kwa kama uchawi vile, unaona mic ile haina waya, haina nini, Kevi anaongea, sauti inatoka, wote mnasikia. Kevi sauti yake ndogo, lakini wote mnasikia. Kwa hiyo yote hii ni elimu vile vile. Sasa Mungu kila mtu kampa uwezo wa akili. Tunachofanya kwenda madarasani ni kuiongeza hiyo akili yetu iwe bora zaidi. Kwa hiyo ndugu zetu Tanzeel Foundation wameliona hilo kwa umuhimu kabisa, wanajua wenyewe, wamemshika Kevi, wamemshika nani, wameomba nini, nasema misaada sehemu mbalimbali kwa wasamaria mwema wanaojitolea, wamejitolea kwa ajili yenu nyinyi. Sasa msiwe sehemu ya kuwatia dhambi hawa, kwa sababu unapokuwa wewe ufanye vizuri, manake Mr. Shukri yule atajisikia vibaya na moyo wake unapojikunja, kesho hatakuona tena sababu ya kwenda kukusaidia wewe. Ataona sasa mimi nawasaidia watu kila siku, watu wenyewe wafanye vizuri, unamkatisha tamaa. Inawezekana kwa ujinga wako wewe unamfelisha na mwingine, sababu mkitokea watu 10 tu ambao wamfanye vizuri au mkaleta wanasema alama mbaya kichwani kwa bwana mkubwa pale na kampani yake hiyo, kesho akirudi nyuma yule, inawezekana naye milango yake ya baraka inafunguliwa kwa sababu yenu nyinyi. Kwa hiyo muwe sehemu ya kuwatia moyo wa watu wazidi kufanya mambo makubwa zaidi ya haya. Mimi kwa kusema hayo niseme kwamba nimemaliza, nashukuru sana, lakini niendelee kuwapongeza ndugu zangu hao wa Tanzeel. Wamekuwa wakinikumbuka mara kwa mara wanapokuwa na jambo lao, bwana mheshimiwa, tuna event yetu. Vipi bwana, event gani? Ah, ile ile bwana, mambo yetu yale, tunaomba uwe mtu wetu. Na mimi kwa sababu napenda kuongea na vijana wenzangu, basi nakuwa nakuja. Kwa hiyo mimi pia najisikia faraja sana kuwa na nyinyi, niendelee kuwashukuru na niseme tu kwamba Naomba Mungu, huu ni mwaka wetu wa uchaguzi vile vile sisi inawezekana kwamba 2025 hii kukaa kuna uchaguzi. Basi na nyinyi pia mkiwa mnafanya dua kwenye mambo yenu kutia wepesi, msisahau kunikumbuka na mimi kijana wenu, ili Mungu inapofika wakati mwingine tuendelee kukutana kwenye faragha kama hizi, tuendelee kufanya vile tunavyoweza kuvifanya katika jina la Mungu. Asanteni sana.
Naam, huyo alikuwa ni Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Chang'ombe, Mheshimiwa Kelvin. Hivi sasa nikaribishe zoezi la ugawaji wa tuzo kwa watu mbalimbali waliotushika mkono katika zoezi hili. Cha kwanza kabisa, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa wadhamini wetu Andalusia Training Center, Tears of Joy, Toshkago, Faidika na Mawaidha, Chamiami, Jeria Cactus, Shamjo Company Limited, Iris Media pamoja na Alpha Pro. Niinue high table ya kiume kwa ajili ya zoezi zima la ugawaji wa hizi tuzo, na niombe kamati ya zawadi iweze kufika mbele kwa ajili ya kugawa zoezi hili. Na mwakilishi wake Tosh Cargo, Brother Hassan. Takbir. Na baada ya huyo ni Tears of Joy, taasisi kutokea Oman. Brother, njoo hapo kile mwenye kanzu hapo ya. Pia Faidika na Mawaidha. Na wa mwisho kabisa ni Iris Media. Na mtajiri yupo hapa. Naam, baada ya hilo naomba ni waombe high table ya kiume irudi ikapumzike, wapande high table ya kike kwa ajili ya zoezi la ugawaji wa tuzo kwa ajili ya sponsors wa kike. Andalusia Training Center. Na baada ya huyo Shamjo Company Limited. Na baada ya huyo Juiria Cactus. Na wa mwisho kabisa ni Chami Yami Cookies. Zalia. Angalia kamera.
Naam, niombe sasa haitebo ya kina mama iweze kurudi chini ili mradi tuanze zoezi la ugawaji wa vifaa na mwisho tuhitimishe kwa dua.
Nimepewa kipaza sauti kwa ajili ya kugawa zawadi, lakini naomba nichukue muda wenu kidogo nitoe utaratibu, lakini niongee pia machache kwa hasa hasa kwa walezi pamoja na wazazi. Sisi tumekuwa tukifanya hili zoezi kwa miaka 5, lakini kumekuwa hakuna ushirikiano mzuri kati yetu na baadhi ya wazazi ama walezi. Na zoezi hili tumelikuwa tukilifanya. Kabla ya kulifikia hili zoezi, tumekuwa na utaratibu wa kuwaita wazazi, kukaa nao chini, kuongea nao, lakini tumekuwa na utaratibu wa kuwatembelea, japo kwa mara hii hatujapata wasa wa kupita majumbani, lakini tumeweza kuwaita wazazi. Lakini kilichotusikitisha ama kutuvunja moyo kutoka kwenu wazazi, tumepata 5% ya wazazi katika 100% ya wazazi ama walezi ambao wanaishi na vijana hawa. Lakini pia tumekuwa tukiwapigia simu wazazi hao hao, wamekuwa hawapokei simu zetu ama hawapatikani, na wanapoona miss call zetu wamekuwa hawarespond, yani hawatutafuti, ama tunapowatumia meseji zetu wamekuwa hawatujibu. Hii imekuwa ikituangusha, lakini sisi kwa sababu wanafunzi hawa tunapowachukua na kuenda nao, tunakuwa tunaenda nao kwa mpaka watakapohitimu masomo yao pale ambapo watakapofikia. Lakini wanafunzi hawa walezi hawa kwa sababu hawatupi ushirikiano, na sisi tunahitaji wanafunzi hai. Tunapokupigia simu ukiwa hupatikani, ama tunapokupigia simu ikawa haujarespond, umepigiwa haujapokea, ukawa haujatutafuta, na sisi tunakuwa tunatafuta wanafunzi hai, tunakuwa tunashindwa kuweza kujua maendeleo ya mtoto. Kwa hiyo tunashindwa kujua, duniani kuna mengi, leo nipo, kesho hupo. Kwa hiyo tunashindwa kujua huyu mtu yuko hai ama hayupo hai. Kwa hiyo sisi yule tunakuwa tunamtoa katika system. Lakini pia siku ya leo kuna watu wamekuja katika system hawapo, ambao hawa ni wale ambao maybe walikuwepo katika system, lakini kwa sababu wamekuwa hawarespond, watakapojikuta hawapo kwenye haya majina tutakayowaita wasilalamike, kwa sababu wazazi mwingine anakuambia mimi siwezi kuacha kazi nikaja huko. Sisi wengi ni wanafunzi, kuna watu wiki 2 wameacha vipindi, wameacha kazi zao, hawajaingia makazini kwa sababu yenu nyinyi. Nyinyi leo mnawajibu kama hivyo, inakuwa haileti picha nzuri, lakini sio kuleta picha nzuri tu, inakuwa inawavunja moyo, kwa sababu sisi kama hiyo siku tumekaa na wazazi wengine wametoa malalamiko yao, wamesema sisi tuko hivi, wengine wamesema bwana, mimi kwa sasa mtoto wangu anamaliza, usimpe madaftari. Hii pia imetujenga moyo kwa wale ambao wazazi wana ushirikiano mzuri na sisi. Yangu machache ni hayo. Kwa hiyo nawasisitiza wazazi, tunahitaji ushirikiano wako ili kuweza kumjenga kijana, kwa sababu kijana huyu sio wa kwako peke yako, hata mimi anaweza kaja akanisaidia miaka ya mbele, na sio mimi tu, mimi nikimsaidia yeye anaweza akasaidia watu wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu, tunapowapigia simu, maybe simu iko mbali, tunaomba urespondi kwa kurejesha simu. Bwana, ulinipigia simu, lakini katika kunipigia simu nilikuwa na kazi, kwa hiyo nilikuwa naomba kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo ya kwangu machache ni hayo, naomba niendelee na zoezi. Nitaita kwa wanafunzi kidogo kama alivyoniambia MC, wanafunzi watano watano. Naanza na Junior 1 ambaye ni Faisal Rajab Sako, Standard 1. Aje mtoto. Hayupo Rajab Sako? Haya, aje Salmini Omar, Standard 1. Salmini.
Dada Zalia hapa hivi. Lakini Abdurrahman Sultan, Abdurrahman Sultan huyu ni Nasar. Aje Abdurazak Ismail, huyu ni darasa la 4. Aje Abdallah Idris. Hayupo, kama hayupo basi. Lakini pia namuomba Adil Athman Bilal, huyu ni form 6, yeye hatutampatia vifaa kwa sababu anakwenda kumaliza na hali yake sio nzuri kiuchumi. Kwa hiyo akatuomba tumpatie nauli kwa sababu anasoma mkoani Nachingwea form 6. David Wilson Nyanda. David Wilson Nyanda. Huyu ni form 1, ni form 1 David. Bakari Gongoyo.